Hii bismillah katika kila jambo ambalo unalifanya basi anza kwa kusema bismillah. Kila jambo ambalo unalifanya sema bismillah, kwa maana unaanza jambo hilo. Hata unapokutana na hali yako, Mtume sallallahu alayhi wasallam pia amefahamisha dua, sema kwamba idha ata ahadukum ahlahu, atakapomwendea mmoja wenu ahali yake, mke wake, faqala bismillah allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitani ma razaqtana fa in qaddara lahuma waladun, yani kwamba mtu atakapomwendea ahli yake na akasema bismillah kwa jina la Allah, kisha akasema ewe Allah tuepushe sisi na shetani na tuepushe na shetani kile ambacho utakachokiruzuku. Basi Mtume anasema pakikadiriwa mtoto katika lile tendo lao la ndoa, mtoto huyo hatahudhuriwa na shetani, lam yadhurruhu shetani, shetani hatomdhuru. Lakini watu katika sehemu ambazo wanasahau kumtaja Allah, sehemu mbili kuu. Kwanza, sehemu ya kwanza hapo wanapofanya tendo la ndoa wanasahau kabisa kumtaja Allah, kwa sababu kichwani kuna mambo sijui mambo gani, yani kuna mambo ambayo yashabadilisha ile akili, tumefahamu. Lakini katika sehemu ya pili vile vile kwamba wanapokwenda haja, mtu imemshika haja na hususan mkojo umemshika au haja kubwa imemshika, basi yeye anaingia chooni hafla tuhuru na malango anagonga gonga tu, hakumbuki kabisa kumtaja nani? Kumtaja Allah. Sasa ikiwa kwamba mtu hajamtaja Allah katika sehemu hizo, ndiyo sehemu ambazo shetani huwa anakuwa karibu sana na yule mtu. Sehemu hii ya tendo la ndoa, ikiwa hujamtaja Allah, ina maana shetani yeye anashiriki katika tendo la ndoa. Ndio mtu anazaliwa mtoto anakuwa mtundu, anazaliwa mtoto anakuwa na mambo ya kiajabu ajabu, kwa sababu shetani yeye alikuwepo katika lile tendo la ndoa. Sasa inatakana kwamba unapofanya tendo la ndoa umtaje Allah. Na vile vile chooni, unapotaka kuingia, hujafungua mlango wa chooni, uko pale chini ya mlango wa chooni, usome dua ya kuingia chooni. Kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa wanamfanyia mambo Swahili, kuna watu walikuwa wanamfanyia Uswahili. Sasa alikuwa anajitahidi katika dini, ameshikamana na dini. Katika kushikamana kwake na dini, ikawa kwamba wakatumiliwa majini, majini wakawa wanatumwa. Na mtu akitumiliwa majini akawa yeye analeta adhkari, basi wale majini wanakuwa mfiki. Kwa hiyo akawa yule jini anamuinda tu, yaani mwanamke anapokwenda na yeye anakwenda naye, anapokwenda anakwenda naye. Sasa siku hiyo yule mwanamke akaingia chooni, lakini akasahau kusoma dua ya kuingia chooni. Kwa hiyo kitendo cha kusahau dua ya kuingia chooni, basi yule jini akaingia chooni, akisha akakaa juu ya ukuta pale, akajigeuza nani? Paka kubwa hivyo, akisha akajitupa pale kwa nguvu pale mbele ya mwanamke. Yule mwanamke akafadhaika. Kufadhaika manake sasa mtu akifadhaika akili inakuwa ipo katika normal, ipo katika abnormal, yani ipo katika condition ambayo ilikuwa sio ya kawaida. Kwa hiyo kwa kuwa kwamba yupo katika condition iliyokuwa sio ya kawaida, sasa ikabidi kwamba pale sasa ndio afanye nini jini aweze kumwingia. Akamwingia kiwepesi kabisa. Sasa hizi ni hali ambazo shetani anazitumia. Kwanza mtu anamsaulisha utajo wa Allah, na haya ameyasema Allah kwamba Allah anasema istahwadha alaihim shaitan faansahum dhikra Allah, shetani huwatawalia viumbe kisha akawasaulisha jambo la kumtaja Allah, wasaulisha kabisa jambo la kumtaja Allah. Akiwasaulisha jambo la kumtaja Allah, sasa kuna vitu ambavyo anavijenga. Kwanza alkhawfu shadid, alfaza'u shadid, akisha kwamba inkibabu fi shahawat. Hizi ni hali ambazo anazijenga. Akiziweka hali hizo, basi ndo anaweza kumwingia mtu na kumcontrol anavyotaka. Hofu kali, yani mtu akawa na hofu kali sana. Kuna watu wana hofu kweli kubwa sana, yani mtu kumtoa saa 2 hatoki, na lao kwamba ataamshwa na hali yake, hey, nimesikia kama uani kuna mtu ule mlango wakati si umefunga, basi kama aibe macha bebe uani tu, lakini hakutokei kisema. Sasa wewe ni mwanamume unamuonyesha nini mke wako? Sasa ulikuwa utoke wewe, na ukitoka wewe japo kwamba unaoga, lakini toka japo chukua panga tucharaza, yuko hapo mtu alioingia, basi ukicharaza vile kama yule mtu kaingia kweli anaweza kuondoka, lakini sio kwamba ujionyeshe udhaifu kwa mke wako wakati wewe ni kiongozi. Sasa hofu ikiwa kali inakuwa katika hali kama hiyo, shetani anapata wepesi, na fadhaa ikiwa ni kubwa, akili ikawa haipo katika condition yake ya kawaida, shetani anapata wepesi wa kumwingia mtu na kisha kumwingiza mtu katika matamanio ya maasi, yani kwamba mtu akazama katika matamanio ya shahawa, basi sehemu hizo shetani huwa anazitumilia kuweza kumchezea mtu. Kwa hiyo wewe katika kila hali yako mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unaposema bismillah ukawa unavua nguo, basi Mtume sallallahu alayhi anasema Kwamba mtu huyo amejiwekea stara asionekane na shetani. Na hiyo ndio dua kufungulia nguo. Ukasema bismillah, yani ukivua nguo sema bismillah, inakuwa ni stara. Mtume sasa anasema kwamba sitru baina aurati bani adam wa ayunil jani an yaqula muslim bismillah, yani stara iliyokuwepo baina ya macho ya majini na nyuchi au aibu na zile tupu za wanadamu ni mwanadamu anapovua nguo aseme bismillah. Akisema bismillah tu basi hakuna jini yoyote wakati anapovua nguo akamuona, anakuwa katika stara. Sasa tuulizane sisi, mara ngapi tumeghafilika kuvua nguo tukawa tunavua nguo bila kusema bismillah? Kwa hiyo ikiwa tumeghafilika mara ngapi tushachunguliwa na majini? Ha? Mara nyingi sana. Yaani majini washatuchungulia mara ambazo zilikuwa hazihesabiki kabisa, kwa sababu tunajisahau katika kumtaja Allah wakati tunapovua nguo. Lakini ikiwa unamtaja Allah hakuna jini yoyote anokuchungulia.